Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza awalan wa qabla kulli shay, tunaregesha shukrani zetu kwa Allah Tabaraka wa Taala, mstahiki wa kushukuriwa kwa kila jambo. Tunamshukuru yeye alotuwezesha na kutuneemesha kwa neema nyingi ambazo hatuwezi kuzihisabu wala hatuwezi kuzidhibiti. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Pia kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia mpaka sasa juu ya matokeo yote, maswaibu yote, mitihani yote, lakini bado tukawa tuko hai, na ni nafasi Allah Tabaraka wa Taala ametupa pengine kurekebisha yale tuliyoyaharibu katika taa, kwani tukizika wenzetu sisi tukibaki hai huwa ni nafasi Allah Tabaraka wa Taala ametupatia kwa lengo la kujirekebisha. Na masiku jinsi yanavyopita ni kama anavyosema mwenye kusema, namutu wa ayyamuna tadhhabu wa nal'abu wal mautu la yal'abu. Namutu, tunakufa, wa ayyamuna tadhhabu, na siku zinatembea. Watu wanakufa na siku zinasonga. Wanalabu, na tunacheza, wal mautu la yal'abu, na mauti hayana mchezo. Kwa hivyo ina maana namna ya kasi ya siku zinavyopita ndiyo kasi ya umri unaopungua. Ala kulli hal, ma dumna ahyaan fanahmadullaha tabaraka wa taala wa nashkuruhu ala dhalika wa nad'u Allaha wa natadarra ilayhi an yukhtimana bisalihi a'malina innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Mada ambayo nimeishika ni huu msemo ambao umekusanya anasiri nne. Tukazungumza hili katika mji wa Gariseni na tukazungumza tuliyoyazungumza tukiweko Kipini jana, alhamdulillah, na tunaendelea kuiunganisha hii mada hapa kwa zile anasiri nne ambazo nitazitaja pia, ili tuishike moja kati ya hizo anasir kwenye muhadhara wetu wa leo.
Mada yenyewe ni alfiqhu fi dini ismatun min alfitani. Alfiqhu fi dini, fikhi katika dini, ismatun min alfitani, ni kinga ama ni hifadhi ya fitna. Kwa ufupi sana msemo anasema fikihi katika dini, kwa maana ufahamu katika dini ni kinga ama ni hifadhi na fitina. Kwa maana fitna hifadhi yake, fitna kinga yake ni usomi wa mtu na ufahamu wake. Maana huwezi kufahamu bila ya kusoma. Ukisoma ukafahamu na taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukaipata kwenye kukifahamu ulichokisoma, basi huwa ni kinga kwako na ni hifadhi kwako kwa fitna. Tayib, tukasema alfiqhu fi dini ismatun min alfitani. Hapa tukatoa mambo manne: kuna alfiqhu, kuna addinu, kuna alismatu, kuna alfitanu. Mambo manne yaliokusanywa na humsemo alfiqhu fi dini ismatun min alfitani. Kuna alfiqhu, kuna addinu, kuna alismatu, kuna alfitanu. Muhadhara wa Garseni tukenda kwenye alfiqhu. Tayib, kwenye mlango wa alfiqhi hii alunsuru alawwal alfiqhu, fikihi. Tukasema fikihi ni nini? Tukahitimisha kwa kuliunganisha hili ibara kwa aliyesema hivi: tafaqah fa inna alfiqha afdalu qaidin ila albirri wattaqwa wa a'dalu qasidin. Asema tafaqah, tafaqah kwa maana fahamu, kwa sababu nyuma tulitafsiri alfiqhu alfahamu, fiqhi ni kufahamu, na hapa tuambia fikihi katika dini ni kinga fitina ama ni hifadhi ya fitna. Sasa tafaqah, fahamu, kama kwambia soma ufahamu. Fa inna alfiqha afdalu qaidin, fiqhi ndiyo kiongozi bora sana. Fiqhi ndiyo kiongozi bora sana, kama kwamba ufahamu ndio kiongozi bora sana. Usoma ukafahamu, sasa itakuwa huko kufahamu ni kiongozi bora sana kwako, kwa sababu utamuongoza mtu kwa ufahamu uliofahamu kupitia kisomo ulichokisoma. Intabi, afdalu qaidin ni kiongozi bora sana kukupeleka kwenye nini? Kasema ila birri wattaqwa, kwenye wema na ucha Mungu. Naam, huwezi kufanya wema bila kufahamu wema. Waufanya wema na ufahamu huu kwamba ni wema, ni ufanye na natija yake nikifanya huu wema ni kadhaa. Tayib, wattaqwa, na vile vile ni kiongozi wa kukupeleka kwenye ucha Mungu. Huwezi kumcha Mungu ukiwa huna ufahamu wa ucha Mungu. Huwezi kumcha Mungu ikiwa huna ufahamu wa ucha Mungu. Wa a'dadu qasidin, bimaana qasidin ni mwenye lengo, mwenye kukusudia. Sasa ufahamu ni a'dalu qasidin, kwa maana ni kusudio au ni uadilifu sana wa mwenye kukusudia. Kwa nini? Ukilifanya jambo unaofahamu utalifanya kulingamana na ulivyofahamu. Akasema hivyo. Kisha tukahitimisha al-unsur al-awwal al-fiqhu kwa neno la Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, akasema hivi: alwajibu ala almuslimina, wajibu kwa Waislamu, atafaquhu fi dinihim, wajibu kwa Waislamu Ni kuwa na fikihi, ni kuwa na fahamu na dini yao. Kama kwambia wajibu kwa Waislamu ni kusoma na kufahamu dini yao. Wa alla yatajawazu hududa ma anzala Allah, na wasikeuke mipaka ya aliyoteremsha Mwenyezi Mungu. Kwa maana Mwenyezi Mungu una mipaka, ni kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, intabi likulli malikin hima, kila mfalme, kila mtawala ana mipaka yake. Wa inna hima Allahi maharimu, na mpaka wa Mwenyezi Mungu ni yale aliyoyaharamisha. Sasa yale aliyoyaharamisha ndiyo mipaka ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akasemaje katika Quran? Tilka hududullahi fala ta'taduha, hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu, musikeuke. Kisha angalia akasema kwenye aya nyingine, waman yataadda hududallahi faqad dhalama nafsahu, yoyote mwenye kukeuka mipaka ya Mwenyezi Mungu basi huwa ameidhulumu nafsi yake. Hebu hapa kidogo chukua mulahadha huu. Nani anayekubali mtu akiuke mpaka wake ama aingie kwenye mpaka wake? Aqlan la kubalika, wa naqlan, maana kitu kukubalika kiakili. Ukikubali jambo kiakili, basi iwe wepesi kuwa mnyenyekevu wa kukubali dalili. Sasa angalia, wewe ukiingia kwenye mpaka wa nchi nyingine ni vita, hata katika ulimwengu. Angalia, ukitafuta sababu za vita utakuta kuwa nchi fulani zagongana kwa sababu nchi fulani imekeuka mpaka ama imeingia kwenye mipaka ya nchi. Wacha kule kwetu kule, ilikuwa ukienda shubiri ya ardhi, ardhi ya mtu shubiri moja hiyo ama dhiraa kimoja hiyo, umeingia kwenye mpaka wa ardhi ya mtu kwa kiraa kimoja, utaruka mapanga. Kwa nini? Ule mwenye kuingiliwa kwenye mpaka wake asema, huu ni mpaka wangu, ni haki yangu, kwa nini uniingilie? Na wewe tazama, vurugu kubwa sana, matatizo makubwa, kutoelewana ni mtu kukeuka ama kuingia kwenye mpaka. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mipaka yake. Katika hadithi nyingine Mtume asema Mwenyezi Mungu amewafaradhishia nyinyi ya faradhi musizipuze, amewawekea nyinyi na mipaka musikeuke. Tilka hududullahi fala ta'taduha. Sasa hapa Ibn Baz akatuhatimishia hii al-unsuru al-awwal at-tafaqquhu au al-fiqhu kwa kusema alwajibu ala almuslimina at-tafaqquhu fi dinihim wa alla yatajawazu hududa ma anzala Allah, wasikiuke mipaka wa yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, wa an yahrisu, na wawe na pupa, wawe na bidii, ala fahmi ahkami dinihim, kufahamu hukumu zote za dini yao, kabla ayi shay'in, kabla ya kitu chochote. Nafikiri Ibn Baz akatufikishia hapo. Ndugu zangu katika imani, sasa la pili katika zile anasiri nne katika alfiqhu fi dini ismatun min alfitani ni ad-dinu. Dini ni nini? Waweza kusema mimi nina dini, au kasema dini yangu ya Kiislamu, sawa, lakini suala ni kwa kuwa hii ad-dinu maana yake ni nini kweli? Na ni kweli kitu siku zote ukikijua maana yake ndio utakuwa na hamu zaidi akulifanya hilo jambo. Ukisema dini ni mila, na ni kweli dini ni mila. Sasa mila yangu ni mila ya Kiislamu, ni kwa maana wakubali dini yako ni dini ya Kiislamu. Sasa ukilielewa la dini ndio itakuwa wepesi kutekeleza yale ya dini.
Na kuyaheshimu yale ya dini. Ni nini maana ya dini? Intabie. Thaniyan, ad-dinu, sikia vizuri. Faddinu fi lugha, dini katika lugha ya Kiarabu wametafsiri yutlaqu ala iddati maani, ya kusudiwa na kutafsiriwa maana mengi. Ona, ad-dinu hutafsiriwa maana mengi. Maana ya kwanza, ad-dinu almulku wassultan, dini inatafsiriwa kwa maana ufalme na usultani. Kweli ad-dinu almulku wassultan? Naam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani asema hivi, ma kana liyakhudha akhahu fi dini lmaliki, katika suratu Yusuf ikizungumza kisa cha Yusuf. Maana hii aya husema Yusuf hakuweza kumzuia ndugu yake kwenye nini? Fi mulkihi wa sultanihi, katika ufalme wake na katika usultani wake. Ulama wasema kalimatu din, kilima cha dini hapa kwa maana gani? Bimaana almulki wasultani, kwa maana ufalume na usultani. Tayib. Athani, ya pili, dini inachukua maana gani? Ad-dinu inakuja bimaana tariqati, kwa maana ya tariqa. Sikiliza vizuri, kwa maana gani ya tariqa? Angalia, hata sisi husema, mfano waweza kusema mimi twarika yangu ni twarika ya Ashadhilia, mimi ni twarika Annakshambadia, mimi ni twarika ya Ibadhia, mimi ni twarika Sufia. Hiyo lugha hutumika. Mimi twarika yangu mtwarika kadhaa, twarika latumika. Sasa kumbe dini, kalimatu din hutafsiriwa kwa maana tariqa, na katika Qur'ani si kwa kuwa tariqa haikutajwa, tariqa imetajwa pia. Haya, shuf, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, wa an law istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Hii kusema wa an law istaqamu ala tariqa, na lao wangelingana kwenye barabara tariqa. Lakini hii tariqa ya nani? Hii tariqa ya Allah tabaraka wa taala. Aliyosema vipi kwa kuwa hii ni tariqa yake? Ile amesema wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Hii ndio tariqa ya Mungu, hii ndiyo ndia yangu iliyonyoka, ifuateni. Musifuate ndia nyingi, barabara nyingi, mukapotea na ile barabara yangu. Hiyo at-tariqa, hadhihi al-kalima dhukirat fi al-Quran al-Karim, wa an law istaqamu ala at-tariqa. Sasa kwa maana ya pili, ad-dinu wametafsiri at-tariqa, kisha wakastadili kwa aya ya 6 katika Suratul Kafirun, kanasema, angalia ukisoma qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Intabi, hikusema la a'budu ma ta'budun, siabudu munavyoviabudu, kwa kuwa muna twarika yenu ya munavyoviabudu, kwa hivyo ni ibada yenu, na mimi nina twarika yangu ninayoiabudu, ni huku kumwabudu Mwenyezi Mungu. La a'budu ma ta'budun, shuf, wala antum abiduna ma a'budu, na wala hamukuwa nyinyi ni mwenye kuabudu ninayemwabudu. Wala ana abidu ma abadtum, wala mimi si mwenye kuabudu mnavyoviabudu. Haya, angalia, lakum dinukum waliyadin. Nkano sema nyinyi muna twarika yenu ya munavyoviabudu, na mimi nina twarika yangu ya ninayemwabudu. Likatafsiriwa kuwa ni dini. Tayib, haya, athalith, la tatu, Hili la ad-dinu kwenye maana ya tatu asema ad-dinu bimaana al-hukmi, huja dini kwa maana ya hukumu. Sasa mathalan ukiambiwa alfiqhu fi dini, ufahamu katika dini ni dini iliyokusanya maana haya tuliyoambiwa, kisha tutakuja huko mbele ya safari tulivyoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye kila linaloingia kwenye maana ya tamko hili. Kumbe la tatu, ad-dinu hutafsiriwa kwa maana ya hukumu. Wapi? Sikia Mwenyezi Mungu anaposema waqatiluhum, wapiganeni na wao. La Mwenyezi Mungu sema waqatiluhum, kuwapa amri Waislamu, piganeni na wao makufari, hatta la takuna fitnatun, mpaka kusiwe na fitina. Piganeni na wao mpaka kusiwe na fitina. Wayakuna dinu kulluhu lillah, na iwe hukumu yote ni ya Mungu. Angalia, hawayakuna dinu kulluhu lillah, ametafsiri ad-dinu hapa kwa maana ya hukumu, ili hukumu yote iwe na Mungu. Na hapa hata utaulizwa wewe kama Muislamu na sisi sote Waislamu, hukumu ni ya nani? Limanil hukm? Alhukmu lillah, laysa kadhalik. Hata pana aya katika Qur'ani tukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ya malipo, ambaye yeye ni Malikul Mulki, na siku ya kufufuliwa kutawekwa watawala na wafalme chungu mzima. Suala litakaloulizwa na Mungu ni suala gani? Limanil mulkul liyawm, ufalme leo ni wa nani? Hii kusema ufalme leo ni wa nani, mbele yake pana wafalme walokuwa na nguvu kweli kweli, pengine hata wanaoita super power kwenye dunia yetu, lakini wataweko mbele ya Malikul Mulk. Litakapoulizwa swala hili la Mungu, limanil mulku liyawm, kutapatikana jibu kwa yoyote kati ya mwenye nguvu au alokuwa na utawala ama alojitangaza kwamba kwa ni super power? Abadan. Jibu litakuwa lillahi alwahidil qahhar, ufalme ni wa Mwenyezi Mungu pekee mmoja, alqahhar, tena mwenye nguvu. Tayib, hapa waqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah wa yakunu al-hukmu kulluhu lillah. Na aya tukufu katika Qur'an nasema inil hukmu illa lillah, haikuwa hukumu isipokuwa ni nani? Ya Mwenyezi Mungu. Inil hukmu illa lillahi yaqussu al-haqqa wa huwa khairul fasilin, haikuwa hukumu isipokuwa ni ya Mwenyezi Mungu. Yaqussu al-haqqa, Mungu anasimulia ya haki, litokalo kwa Mungu la haki na litokalo kwa Mungu halina shaka. Kwa nini litokalo kwa Mungu la haki na litokalo kwa Mungu halina shaka? Li'annahu huwa alhaqu, kwa sababu yeye ni haki. Moja katika majina ya Mwenyezi Mungu ni haki. Katika Qur'ani isema wayalamuna anna Allaha huwa alhaqul mubin, watajua kwamba kuwa Allah ni haki iliyo wazi. Hii aya iliyosema wayalamuna anna Allaha huwa alhaqul mubin ilianza ni aya katika Suratun Nur ile inayosema innal ladhina yarmuna almuhsanati almu'minati alghafilati lu'inu fi dunya wal akhirah wa lahum adhabun alim yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjul hakadha bima kanu yaksibun yawmaidhin, pahala pokutukua shuhuda. Yawmaidhin, siku hiyo, yuwaffihimullah, Mungu atawalipa wao. Shuf, atawalipa nini? Dinahumul haq, malipo yao. Angalia hata ad-din hapa imekuja pia kwa maana ya malipo. Yaumaidhin yuwaffihimullahu dinahumul haq wa ya'lamuna anna Allaha huwal haqqul mubin.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni haki. Kwa hivyo hapa tumepata dini kwa maana ya hukumu. Sasa ikiwa ni nchwa dini umeandama dini, una haki akuandama hukumu za Mungu, una haki akukhalifu hukumu za Mungu kwa mujibu wa ufafanuzi wa aya tukufu zilizoko katika Qur'ani. Na dini enao dini, hukumu ya Mungu husema hili kufanya halifai. Ikiwa una dini kweli, utaandama hukumu ya Mungu, lisilofaa usilifanye. Hili lafaa kufanywa, na ukifanya natija yake ni kadhaa. Ikiwa ni nchwa dini, basi hili lifalo kufanywa una haki ya kufanya kulifanya. Ndiyo dini, ndiyo nchukuva na dini, na ndiyo maana ya dini. Maana ya dini ni nchuku kuandama hukumu ya dini. Sasa nataka tufanye ufafanuzi huu kwa kuwa pana mambo tuyafanyao ni dini na si dini, lakini mtu akasimama kidete kufa kupona. Si sharti tuambie, sharti ukweli uwekwe wazi. Umefahamiana? Lakini je, Muislamu kidini kuna mambo fulani taka aachilie nguvu kufa kupona, na pengine hakuna kumbukumbu za kufanya za kukueleza kwamba kwa hili ni jambo la dini. Haya, mfano kuvuta bangi ni halali ama ni haramu? Kuvuta bangi ni halali ama ni haramu? Ni haramu. Si kwamba kwa hamujui, mwalijua, wala hilo halitaki nchi nzima, wala taki kijana atakalosoma wala hakosoma. Mwambie kizere hivi sasa kuvuta bangi, atakwambia haramu. Alisoma university gani? Tumefahamiana? Akwambia kula nchicha vipi na sukuma wiki na spinach, mbuze kinyanya chochote husukwa na mache hana yenyo hata imwe, atakwambia ni halali tena tamu mboga. Alisoma university yule? Hakusoma university, ndivyo sivyo? Sasa angalia, ameona fitrian ya kwamba hizi ni katika vizuri tulivyohalalishiwa anazozitaka Mungu. Kwa hivyo ni kila mimi nimeandama dini, kwa sababu mimi ni nchwa dini. Nafaa katika mboga nile spinach, nile mchicha, nile sukuma wiki, nile mabenda, nile na nyingine na mboga nyingine maskini sizijui, hachozijui. Mafumu? Kwa sababu mboga chozionazo ni hizi hizi zilizoko matoni mwetu. Mboga nyingine hatuzijui, pengine hata tukiambiwa kula mpaka chumwangalia juae wakia vipi ndio cha nini. Sijui tumeelewana. Sasa angalia, ikiwa ni nchwa dini utazila hili ni halali, lakini ikiwa si nchwa dini, hebu ngwaulize kitu kimoja tena tafadhali, alichozungumzeni kiundugu njibuni. Kula miraa ni halali ni haramu? Mbona kujibiwi? Ni haramu eh? Kula miraa ni haramu eh? Miraa na ndugu zake zote au vipi? Mungoka wote ni haramu, wote ni haramu. Sasa angalia, wewe mwenyewe umejua kwamba kwa ni haramu, fitrian ni haramu, alaysa kadhalik? Sasa ikiwa ni haramu, Mungu amekuamrisha ama amekukataza? Amekukataza. Sasa mwenye dini hukomeka kwa alilokatazwa na Mungu. Sasa hutaki kukoma kula mungoka, hutaki kukoma kula mirana mangati sijui nini, manake kuna maina sampuli sampuli. Tumefahamiana sana. Kisha wewe usimame kwa mengine ya dini taka kuua na ni mtu wa kuchonga. Sasa wewe wachonga, kuchonga dini? Kuchonga si dini. Mbona taka kupigana kwa hili? Mbona hutaki kupigana kwa kukomeka kidini na alichokuharamishia Mwenyezi Mungu? Nieleweni vizuri sana, manake Ako wengi ya kutonielewa ama kunielewa watakavyo, lakini tutajitahidi kueleza. Mumenielewa vizuri sana. Na mtu angalia, aweza akawa hula mungokaa. Tuko hapo hapo kwenye kulitafsiri hili la dini katika al-unsuru thani, katika al-fiqhu fi dini, ismatun min alfitani, fikihi katika dini nkinga fitina. Mtu aweza kwambia si haramu kula mungoka, si haramu, si haramu. Kwa nini si haramu? Mimi yeye mtu tanena, mimi nikila mungoka ndio huchangamka kweli kweli kufanya kazi, hata kama anataka kufanya ibada sisi ujere kikwetu. Ati mimi kichonga basi huchangamka, basi hata kama nina ibada za siku takesha usiku zima. Mungu hataki ukeshe kwa stimu. Mungu hataki ukeshe kwa stimu. Chengeza kahawa, ukiona usinzia piga. Kuna cha kahawa za kiemeni, ukipiga chama moja usingizi honda zake. Fanya tasbihi usiku zima, lakini umekunwa kahawa au chai kavu, au si? Kuna mmoja aliniuliza swala katika kipindi kile cha Jumatano. Mafhumu? Anambia swala langu fulani. Unajua sisi wanadamu na machali sisi, mtu aweza kuambia kuna rafiki yangu mmoja ameniuliza swala, amenituma nikuulize. Ehe. Anaambia ya kuwa yeye wala miraa, lakini hapo hapo akila miraa huwa anamsabihi Mwenyezi Mungu na yeye, lakini angalia kichalichali amesemaje? Rafiki yangu amenituma ufanyeje? Na nani? Wajua maduati na maustadhi kama madaktari na polisi hupambana na vituko vingi sana. Mtu anaweza kuambia nataka kukuuliza swali, astaghfirullah min kulli dhambi. Wengine hututuma sisi tuulizie, lakini tafanyaje ulizi? Hebu niambie shekhe, kweli hii kumngilia mke wako kwa barabara nyingine, yani kana kukusudia kwa nyuma, ati kuna wengine wasema yafaa? Yafaa kweli? Ah, nimekuiba. Wewe taka nkwambia kwamba yafaa, kumbe ilikuwa ni chance yo waitefuta fatwa, kisha ukiambiwa niliuliza alonijibu nani? Hukunipacha. Na pengine kukwambia kuwa nimetumwa kukuuliza, kuna jamaa mmoja mpaka mke wake ashtakia kuhusu hiyo kazi, kumbe nani? Sasa hayo ni halali ama ni haramu? Hao ni haramu. Sasa ikiwa ni haramu kwako kidini, nkukomeka ndio huva ni nchua dini. Si mujaradi tu nchu kunena kwamba kwa mimi ni nchua dini. Kama nkunena ni wepesi sana. Na ni wangapi usema kwa sisi watu wa msimamo? Ni wepesi mtu tu kunena mimi ni nchua msimamo. Ah, fulani ana istikama. Istikama nini? Si hayo dini ni dini na mwanadini nkulitenda aliloamrishwa. Dini na nchua dini ni kukomeka kwa alilolikataza, alilolikataza. Sawa? Tayib. Sasa kumbe imetafsiriwa dini kwa maana ya hukumu. Isitoshe, intabih, dini imetafsiriwa kwa maana ashariatu, kalimatu din, ile alfiqhu fi din imetafsiriwa ashariatu allati irtadaha Allahu liibadi, sharia ambayo Mwenyezi Mungu ameiridhia kwa waja wake. Sasa sharia ambayo Mwenyezi Mungu ameiridhia kwa waja wake, ukifanya lililomridhi Mungu kwako, huo umefanya la dini, kwa sababu Mungu ameridhika, nimewaridhia. Mwafahamu? Sasa wewe uloridhiwa Ukalitenda, si utamridhi alokuridhia ulitende hilo alitakalo. Sasa ina maana nikitolitenda ambalo halimridhi Mungu ningadai ni mchwa dini, lakini huwa si dini. Kwa nini? Kwa sababu dini nkufanya lenye kumridhi Mungu. Mifano ni mingi sana, tuweza kwenda nao hiki hiki tu mpaka usubuhi. Takupa mfano. Mzazi wako mama na baba, yafa kumtii, yafa kumwasi? Naam, kumtii, sio? Kwa nini? Kwa sababu Mungu asema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, mpaka mwisho wa aya. Haya nambi, ukimsunua na kunsukasuka nyawe na kumdharau na kumweka mbele mke wako, ukawa uko tayari hata kumtoa nyawe kwako kwa sababu ya kumridhi mrembo wako, ehe, iko kwapi dini kwako? Iko dini hapo? Dini imesema umtii nani? Mzazi wako. Allahumma akikuamrisha maasia huna haki yako akumtii. Tena mamako umfanye ni mamako hata kama ni Mkristo. Mamako wewe ni mamako hata kama huabudu mishumaa. Mamako wewe ni mamako hata kama ni mushrika, nyawe ndiye alokuzaa. Utakwenda kwa kumtii kwa mipango fulani na kwa mpaka fulani, na kwa mengine ni kila mtu na hukumu yake, ni kila mtu na dini yake, kila mtu na mila yake. Sasa wewe usipomtii mamako hukunridhi Mola wako. Ukitonridhi Mola wako hukulifanya la dini, nao huchangaza mabarazani kwamba kwa mimi ni nchwa dini. Kwa hivyo kilima hiki cha dini kimetafsiriwa ash-shari'atu allati irtadaha Allahu liibadi, sharia ambayo Mungu ameiridhia kwa waja wake. Asemaje Mwenyezi Mungu katika Qur'an? Asema shar'a lakum minad-dini. Sasa kusema angalia, shar'a lakum minad-din, amewawekea nyinyi sharia hii. Shar'a lakum, shar'a lakum, ash-shar'u min ash-shari'i, sharia ama ash-shari'atu min ash-shari' wash-shari'u huwa alladhi shar'a lana ash-shara'i bihaqi qawli llahi ta'ala shar'a lakum, amewawekea nyinyi sharia. Ukiliandama la sharia umeandama dini, ukilipinga la sharia huwa wewe hukuiandama dini. Kwa hivyo dini imetafsiriwa kwa maana hayo. Tayib, hasikiliza, ad-dinu bimaana taati, huja ad-dini kwa maana ya twaa. Wewe ukifanya la twaa umefanya la dini. Imetafsiriwa hivyo katika Qur'ani tukufu kwenye sehemu nyingi sana. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema, asemaje? Walahu ma fi samawati wal ard, ni vyake yeye, ni milki yake Mungu vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Walahu ddinu wasiba. Aliposema walahu ddinu wasiba ni kwa kuwa ni yake yeye ibada, au anastahiki yeye ibada, anastahiki yeye tu kuabudiwa, kutiiwa bila ya mtu mwingine, au bila ya ibada hii kuipeleka kwa mwingine. Kutii ni kwa maana ya dini. Sasa itakuwa twaa, ukifanya la twaa umefanya la dini, ukihalifu la twaa utakuwa umeasi nini? Umeasi dini. Peleleza vizuri sana. Na wenye dini sisi, na tunaochangaza tuna dini sisi, lakini maana ya dini imeenda kwa upeo huo ulotafsiriwa na wanavyoni. Mungu asema afa ghaira Allahi tattaqun, afa ghaira Allahi ayuha nnas, asiyokuwa Allah enyi watu, tattaquna tarhabuna, mwaogopa, watahdharuna, na munakuwa na hadhari, an yaslubakum ni'matallahi, wawanyakulie nyinyi neema ya Allah, alaikum, iliyoko kwenu, Bi ikhlasikumul ibada, kwa kuchakasa kwenu kumchakasia Mungu ibada. Kumchakasia Mungu ibada ni twaa ama ni maasi? Ni twaa. Kumchakasia Mungu ibada ni utiifu. Jamani, takachuelewane vizuri. Angalia, kutinda kwa ajili ya Mungu umefanya twaa, umefanya maasi? Kwa kuwa umetinda kwa ajili ya Mungu. Ukitinda kwa ajili ya rohani utakuwa umefanya twaa, umefanya maasi, kwa sababu hukuntindia nani? Umemtindia nani? Kwa hivyo ikhlasi ni kufanya kitu kwa ajili ya Mungu. Ukifanya kitu kwa ajili ya Mungu huambiwa umetwii dini. Ukifanya kitu kwa ajili ya mwingine yeyote asiyekuwa Mungu huwa umeasi, hukufanya la dini. Nataka paeleweke hapo tu, manake wenye kuchangaza na dini mwengi katika dunia hii. Naam, angalia, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati liman lillahi rabbil alamin. Lakini sasa hiki wote salati, inna salati, sala zangu, wa nusuki, na ibada zangu za kuchinja, wa mahyaya, na uhai wangu, safari ya maisha yangu, wa mamati, na kufa kwangu, kwa ajili ya mtu fulani. Hujatwi, kwa sababu zote hizo hukuntegemezea stahiki. Lakini angalia zote hizo liman lillahi, mimi maisha yangu yote nitaenda kwa mfumo anaotaka Mwenyezi Mungu. Umefanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kumbe kufanya ikhlasi huwa umefanya utiifu, na ukitofanya ikhlasi huwa hukuwa na dini. Na visa ni vingi sana, na mimi sitaki nishike nukta ya tatu. Nataka hii adinu niimalizie hapa, ismatu mbele ya safari, akipenda Mwenyezi Mungu. Ukifanya la dini, ukifanya la toa, umefanya la dini. Ukifanya la dini, wewe ni mtu wa dini. Hukufanya la toa, umefanya la maasia. Ukifanya la maasia, hukufanya la dini, kwa sababu Mungu hataki wewe uelekee kwenye maasia, ataka uelekee kwenye toa. Takupa kisa kimoja na inshallah wakati uruhusu. Angalia, alotoka kwenda kuukacha mchi aliulizwa, mbona wenda kuukacha huu mchi? Akasema wachu huabudu huu mchi na hawamwabudu Mungu. Kwa hivyo ina maana wanafanya uasi wa kiibada, ushirikina wa kwenda kutekeleza mambo yao, nadhiri zao, sadaka zao, mbuzi wao, wenda huweka kwenye nchi. Na kwa kutokuwa na elimu maskini tukivasikitikia hutufanya sisi mvaovu. Waweza ukenda ukapeleka sadaka kisha ukenda zako chini ya nchi. Sikiliza vizuri sana, ukweli sio kwamba kwa hutanena. Kisha mtu akaenda zake, umempekea nani ile sadaka? Umempekea Mungu. Mbona wewe nchini? Mbona iko kwenye nchi? Italiwa na tungu imalizike. Ukienda hakuna hata tembe moya ya mkache wako asenio ule kwenda kuwapekea tungu. Lakini angalia itikadi zako, sema kwamba kabul kabul, imekubaliwa, imetukuliwa, aloitukua na imeliwa na tungu. Ni itikadi mbovu hizi. Sasa wale sema mimi nataka kukacha huu mchi kwa sababu huabudiwa asiyekuwa Mungu. Alipoambiwa si ukache taukacha, wakapambana kupambana na shetani aliyokuweko hapo, akanshinda shetani kivita, kwa sababu moyo wake ni khalisan liwajhi llahi alkarim. Mimi nataka kwenda kuondosha munkara wa watu kwenda kuabudu miti. Lakini angalia, shetani ni shetani na ana ujanja mwingi. Alimweka tu akandhabiti tu kwa kumwambia huyu bwana na msimamo wake wa kidini, Akamwambia, mbona wewe umekuja kukacha huu mti? Akamwambia, kwa sababu unaabudiwa si kwa Mwenyezi Mungu. Kwani hakuna watu walokereka kwa hili isipokuwa wewe? Akasema, wangaweko, lakini mimi nimejitokeza kuondosha munkari kama huu. Basi usiukate, taukata. Ndio kukapambanwa. Akalemewa sana yule shetani. Ikijikisa tu jamaa hutupa sisi kuchombea ule zile nguvu za mtu ikiwa ni mukhlis, mtu ambaye amemweka Mungu hapa. Basi yule shetani mwenye nguvu alipoona kwamba napata tabu na naumia mimi kupambana naye, akafanya ujanja, tusimamishe vita, haina haja. Nikuulize swala, niuliza swala. Wewe umetoka nyumbani kuata chochote? Na ilikuwa kweli. Nimetoka nyumbani kuata chochote? Kambe ndio katukua mapanga kuja ukacha michi kwa kuwa hukupacha pesa za kumwatia mke wako. Sasa suluhisho ni rudi nyumbani. We kila ukifungua nto asubuhi takuwa mmekuwekea dirhamu 2. Huvuchi ukokochi wewe, fungua nto tu utapata dirhamu 2. Mzee siku ya kwanza akifungua dirhamu 2 akazipata. Siku ya pili dirhamu 2. Hakuna cha kazi, kutafuta kibakora tu kakipiga nsasa na kofia dhito kwenda msikitini kurudi tu. Au vipi hapo? Siku ya tatu hivyo hivyo. Siku ya nne akifungua mto hakuna dirhamu 2. Hakuziweka ule shetani. Alipozikosa akapiga kelele kumwambia mke wake, mke wangu lile panga liko wapi? Panga hela nitafutie. Unani ndo kukacha ule nchi. Sikia vizuri? Akatukua kwenda kutaka kukacha. Akienda ule shetani alomwekea dirhamu 2 akantokezea tena hivyo hivyo. Akaambia enda kufanya nini? Nenda kukacha nchi. Akamwambia subutu, utegemee uangalie. Na ambapo mara kwanza hakusema hivyo, alikuwa na heshima yake. Kwa nini? Akategemea, kukapambanwa, huyu aliyokwenda kukacha akashindwa vibaya sana. Sasa akamuuliza, hebu tusimamishe vita. Ehe, mbona mara kwanza nilikupiga sana, mara hii lakini umenipiga sana? Akamwambia kweli. Ushakwambia naam, mara kwanza ulipokuja ulikuwa akili yako iko kwa Mungu tu, utaka kulifanya hili li ajili la. Ndio nilipopambana na wewe kakuona ni mzito sana kiimani, lakini sasa nimekushinda na takushinda, na ukitegemea takupiga na nitakuua, kwa sababu hukuja kimungu, umekuja dirhamu 2 sikukuwekea tini ya nto. Umeona picture ya mtu kuwa mukhlis? Wallahi na kuwapia kwa jina la Mwenyezi Mungu bila kubahatisha. Ukakaa katika dunia hii mukhlisan lillah, na nchakasia Mungu ibada, sintegemei yoyote isipokuwa Mungu. Kipacha dhara tamuomba Mungu aniondoshe madhara yangu, ikiwa manufaa tamuomba Mungu anilete manufaa. Na nina itikadi na yakini na nguvu za kumtegemea Mungu kwamba hata mtu mmoja wa kwanza wa mwisho, majini kwa wanadamu, wakijikusanya kwa lengo la kutaka kunidhuru, hawawezi kunidhuru isipokuwa kwa aliloniandikia Mungu. Na ukasema wote hawa wakajikusanya kwa lengo la kutaka kuninufaisha, hawaninufaishi isipokuwa akitaka Mwenyezi Mungu. Kalamu imeandika na wino umekauka, kwa kuwa litapita nalolitaka Mungu. Utaishi ukiwa na uhuru kweli kweli. Kwa nini? Kwa kuwa umemweka Mungu, hakuna litakalonisibu isipokuwa kwa maandiko ya Mungu. Lakini ukiketi katika ulimwengu, huyo akikutisha tu, hupati usingizi. Na mtu aweza kukutisha akwambia, usinichezee mimi, wajua kwamba kwa mimi nina majini, wajua kwamba kwa mimi hulea majini. Ukilea majini nini? Mimi nafikiri hulea wana mbuzi, kumbe hulea majini. Wewe badala ya kuchangaza mimi hulea makondoo, mbuzi, mimi nalea majini. Kwa hivyo sasa angalia madhaifu wa imani. Mtu akimwambia mimi nalea majini, ukinifanyia mchezo naweza kukuletea kwa ufidhuli wako, baradhuli takukomesha. Hupachi usingizi usiku kucha, mende choni akilisukuma kopo likianguka atasema ndio huyo ameanza kuingia choni, akitoka choni taniingia mimi. Hiyo ni imani, hiyo ni ikhlasi. Taka uwe na ikhlasi na useme wewe mwenyewe kwa maamuzi ya kwamba kuwa nina Mungu. Maadamu una itikadi ya kuwa una Mungu, hakuna yoyote wa kukufanya lolote.
Hakuna yoyote wa kukudhuru, hakuna yoyote wa kukunufaisha. Angalia Mtume atupa uyakini. Amwambia sahaba mmoja ambaye alikuwa amempandisha kwenye kipando, akamwambia inni uallimuka kalimatin, mimi nataka kukufundisha vilma. Sikia vizuri sana ndugu zanguni, tulokosa yakini wengi wetu, tulokosa tawakuli ni wengi wenu, wengi wetu wengi sana. Tutishikao kwa vitisho vya wanadamu ni wengi wetu. Lakini angalia Mtume amfundisha huyo kijana, mimi nakufundisha vilma, ihfadhillaha yahfadhuk, ihfadhillah yahfadhuk, muhifadhi Mungu na Mungu atakuhifadhi wewe. Ihfadhillah, muhifadhi Mungu, tajidhu tujahaka, utampata Mungu uko mbele yako. Idha saalta, ukiomba, fasalillaha, muombe Mungu. Wa idha sta'anta, na ukitaka msaada, fasta'in billahi, mtake msaada Mungu. Wa'lam, kisha jua, anna al-ummata, kwamba umma si mtu mmoja, law ijtama'at, law watajikusanya, ala an yadhurruka bishai, kwa kukudhuru kwa jambo, la yadhurruka illa bishai'in kad katabahu Allah, hawakudhuru isipokuwa kwa kile alichokuandikia Mwenyezi Mungu. Na wakajikusanya hao hao kwa lengo la kukudhuru, hawakudhuru isipokuwa kwa alichoandika Mwenyezi Mungu. Ukitembea katika dunia na yakini hiyo, utakuwa huru kabisa katika dunia. Lakini ukitembea una vijihofu hofu nini, ukitishwa kidogo atishika kama ambao huna Mungu, hutakuwa hata na raha ya kuishi katika dunia hii, wala hutakuwa na raha hata ya kulea. Baada ya hofu yako utawachia na hofu watoto wako, usifanye kadhaa fulani. Haya, mwana akiinuka naye ameinuka kwa kwanza. Sisi Waislamu Waswahili tunao desturi pia ya kuondosha watu yakini, kuondosha watu yakini. Uweza kumwambia mwanao, mwana akawa pengine amechukua glasi yuenda kuchukua maji jikoni, jikoni ikawa ni nde kule, baba au mama akamwambia unaenda wapi? Anaenda kunywa maji. Usiende, kuna jitu, kuna jitu, au mwambie kuna jini. Anaambia mwana akinyuka tanyuka na fikra za majini, ambao watoto wa kisahaba wakinukia wamenukia kishujaa kweli kweli, kwa sababu baba humfundisha kishujaa. Leo wewe hata kumwambia mtoto wako tu nenda kanitukulie kisu, taka kuja kukukatia wewe embe siku ya maembe, basi akienda akifikia pale, wewe mtu nzima baba na miaka ya kwambia mshike huyo, mshike huyo, akimbie aanguke, pengine aumie. Ndivyo namna tunavyofundisha. Kufundisha kwa na tarbia, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutuachia kitu chochote, kila kitu ametufundisha. Kwa hivyo tuieleweni dini kwa maana yake yote. Sasa asema afa ghaira Allahi ayuha nnasu tattaquna tarhabuna, mwaogopa, watahdharuna, na mwanakuwa na hadhari, an yaslubakum ni'matallahi alaykum, awanyakulie hawa wawanyakulie neema zenu alizowapa Mungu kwa jambo gani? Biikhlasikum alibadati lirabbikum, kwa kumtakasia kwenu ibada ya Mola wenu mlezi, wa ifradikum taati lahu, na kumpwekeshia twaa, wa ma lakum nafi'un siwa, hamuna mwenye kunufaisha asiyekuwa Mungu. Ukifanya hivyo umefanya dini. Wa qaulullahi qatilu alladhina la yu'minuna billahi, wapigeni vita wale ambao hawamwamini Allah, wala bil yawmil akhir, wala hawaamini siku ya mwisho, wala yuharrimuna ma harrama Allahu wa rasuluhu, wala hawaharamishi alichokiharamisha Mungu na mtume wake. Mungu hiki amekiharamisha, wewe wakihalalisha. Hiki amekihalalisha, wewe wakiharamisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha sema wala yadinuna dina alhaq, wala hawaandami dini ya haki. Kuandama dini, hawaandami dini ya haki. Hat min alladhina utul kitaba, katika wale waliopewa kitabu, hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Hapa wanazuoni wasema mpaka watoe kodi hawa wasiomwamini Mungu katika ahlul kitab kwa khiari yao hali wametii. Hapa kusema hali wametii ni kulitafsiri neno la ad-dinu kwa maana ya toa vile vile. Kwa hivyo ndugu zanguni, ad-din Wa jumlatul mabadi, ni jumla ya maanzilishi, allati yadinu biha al-umma min al-umam, ambao hufuatwa na umma kati ya umam. Kivipi? I'tiqadan, kwa kuitakidi, au amalan, ama kwa kutenda. Wa huwa al-istislamu wat-taslimu lillahi, ni kujisalimisha, kusalim amri kwa Mwenyezi Mungu, bilwahdania, kwa upweke. Lazima usalim amri ya kumfanya Mungu ni peke katika kumuomba. Usimuombe Mungu waomba na vitu vingine, usimsujudie Mungu wasujudia na vitu vingine. Wa ifradihi bilibadati, na kumpwekesha kwake kwa ibada. Qaulan, kwa maneno, usinene maneno ambayo yatatoka kwenye twaa. Wa fi'lan, na kwa matendo, usitende vitendo vitakavyotoka kwenye twaa. Wa i'tiqadan, na kwa kuitakidi, usiitakidi visivyostahiki kuitakidi. Hasba ma jaa fi sharia, kulingamana na ilivyokuja katika sharia. Fil aqaidi, katika mambo ya aqida, wal ahkami, na katika mambo ya hukmu, wal adabi, na katika mambo ya adabu, wat tashri'ati, na katika mambo ya sharia, wal awamiri, na katika maamrisho, wanawahi, na katika makatazo, wa kulli umuri alhayati, na mambo yote ya uhai wa mwanadamu yaende kwa mfumo wa utiifu kumtii Allah tabaraka wa taala. Na dini huwa millatul Islam, ni mila ya Uislamu. Kwa hivyo Uislamu ni dini pia. Wa aqidatu tauhid, na ni akida ya tauhidi, ni dini. Allati hiya dinu jami'il mursalin, ambao ndio dini ya mursalina wote walotumwa. Min ladun Adam, toka mtume Adam, wa Nuhin, na Nuh, ila khatamin nabiyina Muhammadin alayhi salatu wassalam, mpaka khatima ya manabii, nabii wa mwisho Mtume Muhammad. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, inna ad-dina 'inda Allahi, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini gani? Dini ya Kiislamu. 19 suratu Ali Imran. Kisha angalia ufafanuzi atufafanulia kwa kusema hivi: wa baada an jaa al-islamu, na baada ya Uislamu kuja, fala yakbalu Allahu minan nasi dina ghaira, hakubali Mungu kwa watu dini isiyokuwa ya Kiislamu. Qala ta'ala, Mungu akasema 85 suratu Ali Imran, wa man yabtaghi ghaira al-islami dina, yoyote mwenye kutaka usiokuwa Uislamu kuifanya ni dini, falan yuqbala minhu, hatokubaliwa, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na yeye akhira ni katika watakao hasirika. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walladhi arsala rasulahu bilhuda, yeye ndiye aliyemtuma mtume wake kwa uongofu, wa dinil haqi, na dini ya kweli, liyudhhirahu, ili ipate kudhihiri, ipate kushinda hii dini, ala dini kullihi, kushinda dini zote, walau kariha almushrikuna, hata wakatukia washirikina. Kama sikukosea 330 katika Suratu Tauba. Hapa ni dini ya haki, dini ya haki ni dini ya Kiislamu. Sasa Muislamu ndiye mwenye dini hii, na dini kwa maana tuliyozungumza, kuwa mwenye dini kwa kuyaelewa haya. Akasema tena Mwenyezi Mungu, walladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida, kwa mujibu wa 28 Suratul Fath. Yeye ndiye aliyemtuma mtume wake kwa uongofu wa dinil haqqi, na dini ya kweli, liyudhhirahu ala dini kulli, ili ishinde dini zote, wa kafa billahi shahida, na atosha Mungu kuwa ni shahidi. Akasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini lhaqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun, kwa mujibu wa Safi aya ya 9. Ndugu zangu katika imani, dini kwa maana ya Uislamu sasa itakuwa wewe Muislamu dini yako ni dini ya Kiislamu, na ikiwa kilima cha dini kimebeba maana hayo, basi kuwanchua dini kwa kuyatekeleza hayo.
Kwa kila kwenye maana ya kuwa hili laingia kwenye maana ya dini, likiingia kwenye utiifu, wewe uwe ni mtiifu ili iwe ni nchua dini, umeifuata dini. Aliyokuhalalishia Mungu yafanye ni halali, itakuwa ni nchua dini kwa kuandama aliyohalalisha Mungu. Aliyoyaharamisha Mungu ni haramu, usiyategemee. Mchua dini hategemei aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huko ndiko huitwa kuiandama dini. Ndugu zangu katika imani, huu msemo wa mambo manne haya kuna al-unsuru thalith, asili ya tatu ni al-ismatu, ambao al-ismatu ni hifadhi. Hifdhi ni nini? Hifdhi ni nini? Na hifdhi ina nani? Na ni nani alopewa hifadhi na Mungu? Na ni kina nani waliohifadhiwa? Na amekataa Mungu kuwa isma kwa wasiokuwa manabii. Hii ni asli ya tatu, au ni katika la tatu katika anasiri nne tuliokusudia kuzifafanua zote. Ufahamu katika dini ni kinga za fitina. Wataka usifitinike katika dunia hii, na fitina zimeenea, na sitaki kuigusa kwa sababu ina bahthi yake. Ukenda katika misikiti fitina, ukenda katika madaris fitina, ukenda katika masoko fitina, ukenda katika makazi fitina, uendapo fitina fitina. Utajikinga vipi na hizi fitna? Kujikinga na fitna ni ufahamu wako wa dini. Waifahamu dini itakuwa ni hifadhi kwako na fitna. Kisha kuna mambo kama 10 ambao wanavyuoni wanasema hii ni ndia ya kwanza ya mtu kuhifadhika na fitna, ya kwanza, ya pili, mpaka mambo ya 10. Lakini naomba tutosheke hapa akipenda Mwenyezi Mungu, na haya tutaendea mbele ya safari. Mimi nimefurahi baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, na Mungu atupe furaha fi dunia wal akhirah. Kwa kipindi kilichopita kirefu, ni kweli nilikuwa sijatembelea tena hapa, bali nimekwenda kuhesabu miaka wakati nilipo Kersen juzi, miaka mingi sana. Kipindi hivyo hivyo hapa kabisa, nisemeje? Qaddara Allahu wa ma shaa faal, ndivyo Mungu alivyokadiria na akipenda, na lile alitakalo Mungu ndilo alifanya. Lakini biidhnillahi alkarim, tuna safari ya kongamano kubwa litakalofanyika Mwanza la East Africa mzima inshallah. Nafikiri katika maduati watakaotoka Kenya, mimi pia ni mmoja nitakuwa huko inshallah kuanzia tarehe 27, 28, 29 mwezi ujao insha Allah. Idha Mungu akitubakisha hai, tutapanga zile barnamiji dawia kama ambazo hivi sasa zimepangwa za maduati kutembea kila sehemu ili kufikisha ujumbe na ili hawa vijana hawa wakiinukia wajue misikiti ya Mwenyezi Mungu ifaao kuabudiwa Mungu peke yake, wajue mashehe wao, waijue sunna ni nini, wajue ahlu sunna ni nani, itikadi nzuri nzipi, itikadi mbovu nzipi, na yote hayo kwa maandiko na ufafanuzi. Akipenda Mwenyezi Mungu, mwanafunzi wangu Isa insha Allah taala ataturudi kutoka Mwanza tukiwa hai na uzima, kama ambavyo kwa kila mwezi pengine hutokea nikawa na khutba moja Malindi na muhadhara, tunaweza kupisha siku moja ikawa muhadhara na khutba ya Juma ni hapa, ili tuhatimishe umri uliobakia kwa salama salimini. Sisi tunalolitaka ni kumtumikia Mungu kihaki, na lile tunalolifanya tulifanye kwamba kuwa ni sawa, hakuna masala kona kona nyingi, udhia udhia mwingi, shaka shaka nyingi, propaganda propaganda nyingi, filfi nyange filfi nyange nyingi, hizo ndizo hatuzitaki. Tumefahamiana sana. Jambo linalotakikana linatakaka, hii ndiyo dini, dini ni hii, hadha huwa siratul mustaqim ya Allah.
Unasonga mbele, ndilo tunalolitaka. Tuhatimike kwa salama salimini. Udhia, kero, tenge, tahanani, tapambana ni mbele ya safari insha Allahu Taala. Mungu awajazi kila la kheri. Tutakutana hapa katika mimbari hii akipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na baada ya khutba itakuwa baada al-maghribi ni muhadhara. Bora tu iwe Mungu ameniandikia uhai, sikufa. Kifo tapambana ni mbele ya safari, lakini kama sikufa niko Mkunumbi. Wajua kwa sababu kusema hivyo, kwa sababu kuna watu hudai ya kwamba ampigwa koko sehemu tatu. Nimepigwa koko, nimepigwa koko, koko kinibika sitainyaka kukurudishia mwenyewe. Ampigwa koko Gariseni, hapichi tena. Juzi nilikuwa huko. Ampigwa koko Kipini, hapichi tena. Jana nililala huko. Mkunumbi ndio hapichi kabisa. Hii hapa. Na nikirudi Mwanza akipenda Mwenyezi Mungu, khutba baada al-maghrib darsa mpaka nife. Lakini hakuna koko, hakuna ijiwe, hakuna kitu chochote. Na mwisho tunasema kul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana, ndiye Mola wetu, litakalo tukufika si wewe. Wewe huwezi kumfanya mtu kitu chochote. Tushikeni misimamo hiyo, na kama Mungu alivyotujumuisha hapa kwa furaha, atujumuishe katika Jannatul Firdaus ma'a nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Jazakumullahu khair. Sheikh Isa, tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat wa bi'afwihi tughfaru dhunubi was-sayyi'at wa bikaramihi tuqbalu al-'ataya wal-kurubat wa bilutfihi tustaru al-'uyub waz-zallat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu wapendwa mnaonitizama, kwa hakika leo ni siku ya furaha, furaha ambayo kwa hakika haina kifani. Walillahi alhamdu kwa ziara hii adhim ambao imeweza kufanyika kwenye mji wetu wa Mkunumbi, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliafikia likafana jambo hili. Vile vile tunawashukuru mashekhe zetu kwa ziara hii adhimu ambao wametufanyia na faida kemkem ambao wameweza kutupatia. Mungu awajaze kila la kheri, Allah awafikishe salama mulipotoka, Allah atatulie maradhi kwenye viwiliwili vyenu. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa siha na afya, muzidi kuja kututembelea katika mji wetu kwa ndia ya kutuelimisha. Wallahi ndugu zangu wa Islam, vikao hivi ni vikao vizuri na ni vikao ambavyo tunatakiwa tuvishike katika maisha yetu ya ulimwenguni, kwa sababu vikao hivi ni moja kati ya zile barabara ambazo zitatufikisha kuipata na kuinali janna na pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi ya kuzungumzwa ni mengi, lakini kulingamana na saa na wakati hairuhusu kukithirisha mambo mingi, bali lililonikalisha mimi hapa ni kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man la yashkuru nnas la yashkuru Allah, asiye washukuru watu basi pia atakuwa Mungu kwake ni tabu na ni shida kumshukuru. Natoa shukrani zangu za dhati Kwa msafara wote huu kwa jumla, manake subhanallah ni msafara wa kihistoria ambao hautojawahi kutokea katika hizo siku zote, walillahi alhamd. Lakini Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri kwa juhudi zenu na kujitolea kwenu muhanga kuja kutuelimisha na sisi. Ila tunamuomba shekhe wangu, kama ulivyozungumza ya kuwa utakaporudi kwenye kongamano ambalo ni la East Africa kule Mwanza, biidhnillah uwe ni mwenye kutokea, isiyo ni mwanzo tena na mwisho tena, kila mara uweze kututembelea. Wallahi twafurahika na watu wa Mkunumbi leo na furaha adhimu, manake tangu juzi unauliza shekhe uko wapi, shekhe uko wapi? Naambia shekhe uko Gariseni. Juzi ulizwa tena uko wapi? Naambia uko Kipini. Lakini alhamdulillah thumma alhamdulillah thumma alhamdulillah, Mungu awajaze kila la kheri na Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya yote tulioelezewa na mashekhe zetu wale walioanza jana, alhamdulillah, kuanzia khutba ya Ijumaa, muhadhara jana, muhadhara leo, wote Mungu awajaze kila la khairi na Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله.